Karibu kwenye Kiulizo, sehemu ambayo tunapiga stori mbili tatu na kunoa ubongo. Anayekuwasilisha ripoti hii kila siku ya wiki kupitia Clouds Plus si mwingine bali ni Emmy Rose. Nataka kufahamu basi, tumefika huku Kisiwa Taka, kwamba ikitokea ukapigiwa simu kama mpenzi wako ana white blood cells, utachukuliaje hizo taarifa ama utafanya nini? Usiondoke. Ukigundua kama mpenzi wako au mke wako ana white blood cells utafanyaje?
White blood cells.
White blood cell. Itabidi nimpeleke hospitali kaangalie matibabu na nini.
Au ameniacha nyuma.
Tamshauri twende hospitalini ili aanze kutumia dawa ambazo zinatakiwa. Tamshauri twende hospitalini ili aanze kutumia dawa ambazo zinatakiwa kwa ajili ya huo ugonjwa, kutibu huo ugonjwa.
Hiyo white blood cells ndo bado sijaelewa ni nini. Hiyo white blood cells ndo bado sijaelewa ni nini.
Mimi jinsi ninavyoelewa sitafanya lolote kwa sababu naelewa mbeleni nitakuja kumwambia tu kwamba wewe nahisi utakuwa umenichoka, labda uende kwenu apumzike.
Yaani kwamba nimepigiwa simu.
Nitawahi kumchukua, nitawahi kumpeleka hospitali.
Kwamba mwili wake umebadilika au?
Sintojali, tumeshapendana.
Nitakaa nitachunguza, nitaangalia itakuwaje.
Kiufupi yani.
Yaani nikae nimwangalie kwanza nichunguze. Siwezi nikakaa nikakurupuka.
Na namwacha. Mabadiliko yalikuja ghafla, mimi nitajua kwamba kapata kwa mazingira gani.
Tokea sasa hivi ukapigiwa simu kama mpenzi wako ana white blood cells au mmeo ana white blood cells utafanyaje?
Nitaenda kusherehekea.
Be?
Nitaenda kusherehekea.
Kwa nini?
Kama ananihitaji.
Be?
Kama ananihitaji.
Sijui mimi, yani nitamshukuru Mungu tu.
Napigiwa simu. Nitajisikia tofauti kwa maana nitajisikia vibaya, lakini nitachukua hatua za kumwasha katika kituo cha afya ili kupata tiba zaidi.
Sababu nimeambiwa hivi kila jambo likitokea inabidi kushukuru Mungu.
Hapo lazima kidogo nishtuke.
Ana
white blood cells.
Nitashangaa kwanza.
Lazima itakuwa ina feli, haitakuwa ina nandi magonjwa vizuri.
Sijani sijakuelewa kabisa.
Lazima itakuwa ina feli, haitakuwa ina nandi magonjwa vizuri.
Sababu kitu ambacho hakija kutokea.
Ndio kama nazo ni vizuri kwa sababu tunajua tena nanili white blood cells na protect mwili.
Kiulizo cha leo kilikuwa ni kwamba ukikuta mpenzi wako ana white blood cells utafanyaje au utachukua hatua gani? Ukikuta mpenzi wako ana white blood cells, jibu litakuwa ni kwamba ni kawaida, kila mtu ana white blood cells. White blood cells ni zile seli za mwili ambazo zinakinga mwili na magonjwa. Umeelewa? Yes. So ukikuta mpenzi wako ana white blood cells ni kawaida na ni jambo la kushukuru Mungu kama bado zipo, kwa sababu itamkinga na magonjwa. Hadi next time. Bye bye.